Habari za wakati huu, habari za weekend. Hope uko poa. Shukrani kwako kwa vile unavyozidi kuonyesha support yako kwetu, lakini nikukaribishe kwa mara nyingine tena ndani ya YouTube channel yako ambayo huwa inakuhabarisha, kukuburudisha na kufundisha pia kwa matukio mengi mazuri yanayotrend kwenye mitandao ya kijamii. Especially huwa tunawazungumzia sana sana wale watu maarufu, wale wasanii, watu wakubwa wakubwa ndio ambao huwa tunawazungumzia kwa sababu ni watu ambao kila kukicha huwa wanakuwa na mpya na ni watu ambao yani huwa wanapenda sana watu, yani wamekuwa ni watu wa kike, wamekuwa ni watu wa kuonyesha sana, watu wanaitaga nini, show off, unajua. So kwa namna moja au nyingine kumekuwa na habari nyingi sana zinazo trend kuhusiana na wao, zinakuwa zina make headline, lakini vile vile kuna current issues, kuna breaking news ambazo huwa zinatokea, sisi huwa tunakuhabarisha kwa namna moja au nyingine. Nikukaribisha ili uweze kujua ni kitu gani ambacho nimekuandalia kwa siku hii hapa ya leo. Kumekuwa na story ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha au ikimzungumzia Zari the Boss Lady kwamba amefeki ndoa. Na hilo neno la kufeki ndoa ni kwamba sio leo wala jana ambapo limeanza kuzungumziwa, ila alishaanza kulizungumzia I mean Mange Kimambi kipindi kile Zari tu aliposema kwamba amefunga ndoa halali ambayo ilifungika tarehe 18 ya mwezi wa 7 kama sikosei, ambayo ilikuwa ni Mandela Day, ilikuwa ni kumbukumbu ya Mandela Day kule South Africa. Wao walikuwa ni siku hiyo ya Nelson Mandela, na aliahidi kuna kusema kwamba hiyo siku yeye atafunga ndoa, na ni kweli bana, hiyo siku inasemekana Zari the Boss Lady alifunga ndoa na huyo anayefahamika kama ndio King Bae wake ama Mr. M, ambapo hatujui, kila mmoja hamjui, na mpaka sasa hivi ndio limekuwa kama ni gumzo kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kwamba watu hawajui sura yake, watu hawajui muonekano wake. Kumekuwa na picha tu nyingi ambazo zinapostiwa na Zari mwenyewe, huwa anazungumza kwamba huyu ndo King Bae, huyu ndo Mr. M, huyu ndo husband na vitu vingine kama hivyo, lakini mpaka sasa hivi hajulikani. Watu wametafuta Google vya kutosha, lakini bado hawajampata who is real King Bae, na hiyo Mr. M ina stand for what. Kwa kweli ni kitu ambacho kinashangaza wengi sana, yani wale wambea wote wamekuwa sasa yani wamepigwa na bumbuazi kwamba hawajui waambie nini watu, hawajui wamuonyeshe King Bae ni nani. Kipindi kile Zari alivyokuwa karibu sana na yule Prince Billy, watu wakasema huenda huyu ndo King Bae, lakini ikaja kutokea na kujulikana kwamba sio yeye, ila yule ni mtu wake tu wa karibu. Na kutokana na hivyo watu wanazidi kuwa na mashaka kutokana na kwamba King Bae ni mtu ambaye ameonekana kuwa hayuko na muonekano mmoja, na hiyo yote imejidhihirisha kwa siku hizi za karibuni pale Zari alipoposti picha kwamba ile picha ya pete, ile picha ambayo ilisemekana kwamba ndo yani kwa mara ya kwanza Zari ameudhihirisha wazi kwamba ni kweli amefunga ndoa, na akaonyesha kwamba huo mkono wa King Bae una pete pamoja na mkono wake una pete. Unajua juzi kati tu aliposti picha kama hizo. Sasa ndo zimeanza kuzua gumzo hivi karibuni kutokana na kwamba kila siku anapoposti picha za mikono ya yule mwanaume ina utofauti. Na sio mkono tutasema mkono umebadilika labda ni rangi au editing, hapana. Lakini kitu ambacho kinagundulika na utofauti zaidi ni ile pete. Unajua pete ya ndoa bana, labda kama ni mtu ambaye kaamua tu kubadilisha, lakini utabadilishaje? Mmefunga ndoa juzi tu afu uje kubadilisha pete, like serious? Kwa ni kitu ambacho kidogo kinakuwa na mtafaruku kwenye vichwa vya watu, yani watu wengi sana wanakuwa na kama na mashaka fulani hivi kuhusiana na hii ndoa kwamba inakuwaje kila siku mkono wa King Bae unabadilika, na kama kubadilisha pete si mngebadilisha wote? Ni kwamba yani anaweza kaposti leo mkono wa King Bae uko na pete nyingine, au asubuhi anaweza kaposti picha ya King Bae uko na pete nyingine, alafu baadaye jioni akaposti mkono mwingine wa King Bae uko na pete nyingine. Like serious, mtu unaweza kugundua kwamba hapa kuna kitu ambacho kinafanyika. Yani ni kwamba Zari ana fake life au hiyo ndoa pia ameifake kwa kuomba watu baadhi apige nao picha tofauti tofauti ili azidi kuaminisha watu kwamba na yeye yupo kwenye ndoa. Kwa ni kitu ambacho kidogo hapa unatimia ule msemo wa Mange Kimambi kwamba alikuwa anasema kwamba Zari ni mtu ambaye ana fake life, japokuwa mwenyewe Zari alikataa, alisema kwamba life yake ni real life, a fake life. Unajua, so yani Mange alishawahi kumshutumu kwa hilo na kusema kwamba Zari ana fake life na hata hiyo ndoa pia ni ana fake vile vile, sio kwa ni ndoa halisi, ni kwamba tu ameomba mtu apige naye picha, na ndio maana mpaka sasa hivi hatujaona picha za ndoa. Kwa kila mtu anayejua show off za Zari the Boss Lady anavyopenda kujionyesha onyesha, usikute hadi leo tayari picha nyingi sana za ndoa zake zingesha sambaa. Lakini kitu ambacho kinawapa watu kigugumizi na mashaka, hata kama King Bae sio mtu wa mitandao, hapendi show off, atakataaje kupostiwa kwamba ni siku ya harusi yake, kwa nini ukatae kupiga picha, kwa nini ukatae kupostiwa kwenye picha kama ni siku ya ndoa? Na ni kweli.
Umeamua kuoana na Zari the Boss Lady. Kwa ni kitu ambacho watu wanasema Zari kwa jinsi anavyopenda picha, anavyopenda kujionyesha, kwa nini kwenye ndoa yake hajaonyesha picha? Hiko ni kitu ambacho kimeweka maswali, na ukija kurelate na haya matukio ya Zari kumpost King Bae, yani kwamba kupost kwamba King Bae na ana muonekano tofauti tofauti. Kuna kipindi zile picha zilikuwa zinasambaa kama picha nne hivi, watu wakawa wanajiuliza sasa hapa King Bae ni nani? Kwa sababu leo yuko na kifua hiki, kesho mkono umebadilika na kifua sio iko, kesho kutwa kidevu chake kina ndevu, siku inayofuata utakuta kidevu chake hakina ndevu, siku nyingine, yani ni kwamba kuna mambo tofauti tofauti ambayo huwa yanaaminisha kwamba huenda yani huyo Zari ni kweli kabisa ana fake, au wanaume huwa anawaomba tu kupiga nao picha, lakini sio sahihi kabisa, yani sio mtu wake sahihi huyo ambaye anasema ni King Bae, japokuwa wale marafiki zake wa karibu sana, napozungumzia Akothee pamoja na yule dada yake au rafiki yake wa karibu sana anajiita Zodo, walishajaribu kupost, yani kupost na kumpongeza Zari kwa hatua aliyofikia kuitwa Mrs, yani ya kuwa mke halali kabisa wa King Bae. Lakini ni kwamba mimi naona kama ni mchezo tu ulichezeka. Watu wengi wanaamini kwamba ni mchezo tu ulichezeka, kwamba wao ili wazidi kuaminisha watu wengine pia watu wa karibu kama kufanya hivyo, kutoa pongezi ili watu wote waweze kuamini kwamba ni kweli Zari the Boss Lady huenda ni kweli ameolewa. Lakini cha kushangaza, mbona picha za harusi hazijaonekana mpaka leo? Na kinachoendelea kushangaza zaidi, mbona King Bae ana muonekano tofauti tofauti? Karma Story amepost hiyo kitu, I mean not Karma Story, ni Jema Udaku. Akaandika kwamba je, wewe yani macho yako yanaona kama yangu yanavyoona au ni vipi? Kwa sababu mbona una muonekano tofauti tofauti? Yani picha ya mkono huu na ya mkono ni vitu viwili tofauti, pete ya mkono huu na mkono huu ni vitu viwili tofauti. Kama ni mtu mmoja, kwa nini awe na mabadiliko? Yani unajua aise raha sana. Kwa hiyo hatujui ni kitu gani kinachoendelea, hatujui ni kwa nini Zari anafanya mambo, na hakuna mtu anayejua ukweli zaidi ya Zari the Boss Lady, japokuwa kwenye interview aliyofanyia juzi kati alisema kabisa kwamba yeye ha fake life, na hata wale waliokuwa wanamuumbua wanamwambia kwamba wewe maisha yako yote una fake fake na hata picha unaziedit edit ila wewe ni mbaya, akasema hapana, mimi ni mzuri as natural. Na hizo filter hakuna mwanamke yoyote ambaye akiposti picha Instagram, asilimia kubwa ya wanawake huwa wakiposti picha lazima wajiedit. Kwa nini nikijiedit mimi naonekana Zari kajiedit, mbona nyinyi wengine mnajiedit na hakuna mtu anayesema? Kwa hiyo Zari alishawahi kusema kitu kama hicho, alisema yeye ni mzuri tu by nature, yani nature yeye ni mzuri, hatumii filter wala vitu gani. Lakini vile vile hata ku fake life alishasema kwamba hapana, mimi si fake life, hii ni real life yangu, ndo lifestyle yangu, si fake life. Kama mnaniita boss, kama nimejiita Zari the Boss Lady, ni kweli ni boss lady, kwa sababu anamiliki makampuni kibao, anamiliki bado shule aliyoachiwa na Ivan Don, bado anamiliki hivyo yani. Kwa watu wale waliokuwa wakimdisi kidogo wakaona kweli bana Zari huenda kaongea ukweli, lakini kitu ambacho alikisema ambacho watu wengi wana mashaka nacho na haya mambo yanayoendelea ni vile kwamba alivyojinadi na kusema kwamba King Bae wake sio mtu wa mitandao. Ni kwamba sio mtu wa mitandao. Je, wewe kutokana na huyo, ila hatuhukumu sana, huenda baada ya Zari kuolewa amefuata sheria na miiko za huyo mume wake. Unajua bana, sehemu nyingine ukipenda inabidi tu ubadilike na hata kama kuna vitabia vya ajabu vilikuwa kwako, basi kidogo unavibadilisha. Ni sawa tuliomzoea Zari ni mtu wa show off, anapenda sana mapicha picha, anapenda sana kuposti hata kama akiwa anapika, hata kama akiwa anakula, hata kama akiwa bafuni. Lakini sasa kitu ambacho kimeleta mtafaruku kwa watu ndio hii sasa issue ya kuto kumposti King Bae, watu wakamjua na kuondoa ya mashaka ambayo bado yanaendelea kuonekana kwa watu kwamba watu hawaamini kwamba King Bae ni nani, watu mpaka sasa hivi hawamjui kutokana na kwamba ni ana umbo tofauti, yani ana muonekano tofauti tofauti, leo yuko hivi, kesho yuko hivi. Je, wewe mwenzangu nikuulize, unamjua King Bae? Na kama unamjua mume wa Zari, basi dondosha comment yako hapa utuonyeshe na sisi tumfuate. Hata kama kwenye mtandao unajua anatumia jina gani, tuambie basi sisi. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kuhusiana na hii habari ambayo imezua mtafaruku sana, imekuwa trending sana? Na kuachia uhuru wa kudrop comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.